Angalizo, hii story imekuwa inspired na matukio ambayo yametokea kweli katika jamii. Lolote litakalozungumzwa katika hii story ya leo, mimi halinihusu. Nilichokifanya ni kupita na filamu yenyewe kama ilivyo tu. Wagwan, wagwan, miongoni mwa amri za Mungu ambazo zinavunjwa sana duniani ni ile ya usiseme uongo pamoja na usizini. Stori ya leo inamzungumzia paroko wa parokia aliyeingia katika mtego wa anasa za ulimwengu, ijapokuwa analijua neno na imani kwake imejaa tele. Sasa wale wenzangu wa I'm proud to be Christian, kaeni kwa kutulia, mtafute na utetezi wenu. Leo lazima mpate cha kucomment hapa. Father Francis akiwa katika chumba cha kuungama dhambi, mimi sijui kinaitwaje hiki chumba. Upande huu amekaa yeye na upande mwingine kuna mrembo fulani ambaye ndiye amekuja kuungama dhambi zake. Tutaanza kukiri dhambi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mrembo hapo chumba cha pili akaitikia amen. Alipopewa nafasi ya kusema dhambi zake, bibie akafunguka ukweli wa moyo wake. Father, kusema kweli nakupenda. Nimejizuia lakini nimeshindwa. Hivi unajua kinachonikuta kila siku usiku? Naumia sana juu yako Father. Tafadhali nisaidie hata usiku mmoja tu. Usiku mmoja tu Father. Father Francis akamwambia mrembo, mtumainie Mungu wako na umuombe akusaidie kuondokana na hilo jaribu unalopitia. Huwezi kunipenda mimi kabisa. Nimekula kiapo kumtumikia Bwana Mungu peke yake. Baada ya kusema hayo, Father Francis akainuka na kuondoka zake, maana alijua kabisa hapa kinachofuata ni kutiana dhambini tu. Huo ukawa mtego wa kwanza, Father Francis akafanikiwa kuuepuka. Baada ya wiki mbili kupita, Father anatakiwa kuhamishwa katika hii parokia, anaenda kufanya huduma zake katika parokia nyingine. Waamini wakakusanyika hapa kumuaga na kumtakia safari njema huko aendako, lakini Father aliamua kwanza kupitia nyumbani kwa wazazi wake awasalimie, kisha aende zake kwenye parokia mpya aliyopangiwa. Sasa hapa yupo na mama yake anapiga msosi, lakini muda wote huo mama analalamika tu. Tatizo ni kwamba mama yake hakufurahia mwanawe kuwa pristi, kwa sababu Francis ndiyo mtoto wa pekee katika hii familia. Hivyo mama alitegemea kijana wake angeoa na akaleta wajukuu wengi, ila sasa ndio hivyo, mtoto akaamua kuwa paroko. Mama akamsema sana mwanawe mpaka Francis akagaili kula chakula. Ilipofika usiku, Father ameingia chumbani, anakuta kuna mrembo amelala kitandani. Akashangaa sana. Jesus, wewe mwanamke unatafuta nini hapa? Oh, pastor, tulia basi jamani, mbona jambo la kawaida tu hili. Nisikilize, mama yako ameniagiza nije hapa nikusaidie, nibebe mimba tu, halafu wewe utaendelea na shughuli zako. Father Francis akatoka nje. Mama, mambo gani ya unaniletea? Mambo gani ya mama ya kutiana aibu? Nilikuambia nimechagua hii njia na nimekula kiapo cha imani. Mama, mambo gani haya? Mama akamwambia kijana wake, mwanangu, ninachohitaji mimi ni mjukuu tu, itakuwa siri yetu, mimi, wewe, Amanda huyu na baba yako, hakuna mwingine atakayejua. Father Francis aliumizwa sana na lile jambo, akaingia ndani, akavaa nguo zake za kitume, anataka kuondoka. Mama yake alijaribu sana kumsihi mwanawe, lakini Father hakubadilisha mawazo yake, akaamua kuondoka. Hili ni jaribu la pili Father Francis analishinda na kulikimbia. Sasa tunakuja huku kwenye parokia mpya ambayo Father Francis ndiyo amekuja kuanza huduma yake ya kitume huku. Kuna akina mama hapa wapo wanamsubiri Father atoke ndani ili wamkaribishe parokiani kwao. Si unajua akina mama Christian, Christabella, Christina walivyokuwa na kimbelembele. Father alipofika wanawake wote wanamshangaa. Hey, Father jamani, Father Francis ndio wewe. Hey jamani, na wao. Father akauliza, hey, jamani, mbona mnanishangaa hivi? Au kwa sababu sijavaa joo langu? Mama Christina akadakia, hey, Father, hapana. Yaani ni vile hatukutegemea kama ungekuwa kijana hivi. Sifa za utume wako tumezisikia Father. Mama Christabella na yeye hakukaa nyuma, akachangia point. Ni kweli Father, yaani tumesikia uponyaji wako, tunafurahi umekuja parokiani kwetu. Basi wamama wakamwaga sifa zao pale ili mradi tu wamemkaribisha vizuri Father Francis. Huku upande wa pili kuna sister mmoja yupo amesimama nje hapa, anajiangalia kwenye kioo, anapiga na mapozi kabisa. We acha tu. Sister Angela akaja. Hey, Sister Esther, mbona upo nje hapa na wenzako wote wapo ndani? Wakati anajibu kuna gari ikapita hapa, alafu Father Francis akashuka ndani ya ile gari, anaenda zake ofisini. Lakini